Ambapo Kenya imeungana na ulimwengu kuadhimisha siku ya elimu, huku wasomi wengi waliopata elimu ya vyuo vikuu wakisalia bila ajira, wengi sasa wakilazimika kufanya kazi za sulubu angalau kukidhi mahitaji yao. Mwanahabari wetu Nicholas Mbae amezungumza na baadhi ya vijana waliokuwa wanafunzi wa vyuo vikuu na kuhitimu, na kama anavyotuarifu, idadi kubwa ya vijana hao hawana ajira, wengi sasa wakihudumu kama wanabodaboda, baadhi yao wakiuza makaa kujikimu kimaisha. Swali kuu ikiwa ni je, elimu ya sasa ni yenye manufaa?
Ndiyo taswira kamili inayokukaribisha unapowasili mjini Machakos, shughuli za kawaida za kusaka riziki. Na huku dunia ikiadhimisha siku ya kimataifa ya elimu, wasomi wengi wanakabiliwa na changamoto si haba licha ya kuhitimu katika nyanja mbalimbali. Na hapa tunakutana msomi Peter Mutua, amekuwa mhudumu wa bodaboda kwa miaka 2 mjini Machakos baada ya kukosa ajira alipotoka chuoni.
Nimesomea chuo kikuu cha University of Embu. Nimefanya Bachelor of Commerce under Finance Option. Sasa imekuwa miaka 2 nikiwa hapa nje nikitafuta kazi. Kazi ya boda pia nimefanya for 2 years tangu ni graduate.
Kisa chake si tofauti na cha mwendesha bodaboda mwenzake msomi mwingine Samuel Keshi aliyezamia biashara hii ya bodaboda mjini Machakos angalau apate riziki.
I graduated in 2020 with a bachelor degree in information technology.
Ukitafakari ya Samuel, kilomita 1 toka mjini Machakos, mtaa wa Kathemboni, unakutana Joshua Chalo, msomi mwingine ambaye kwa sasa anauza makaa, kazi ambazo kwa kawaida huhusishwa na watu ambao si wasomi.
Okay, tangu nitoke university sijai fanya kazi specific ya actuarial science. The main challenge has been landing like a shortlisting when you apply for a job. So I've been applying for different jobs, but I really never get shortlisted.
Watatu hawa wakiwa mfano wa jinsi wasomi wengi nchini wamekosa ajira licha ya kuwa na stakabadhi hitajika katika nyanja mbalimbali kupata ajira kutokana na ukosefu wa nafasi za kutosha katika soko la ajira.
After nimegraduate sikuiona kazi, but niliamua kufanya ile kazi iko. Ile kazi niliendea, niliamua nikuwe mzee wa bodaboda na mi huchapa bodaboda.
One misconception yenye watu wanakuanga nayo ni after university you have to get a job directly. So according to my experience, I've realized that things are not always that easy. It is not always guaranteed that after you transition from the university that you have to get a job immediately.
Lakini wataalamu wa elimu hususan shule za kiufundi kama vile Daniel Chalo kutoka chuo cha kiufundi cha Uwezo mjini Machakos wanahoji kwamba wanafunzi wa vyuo vikuu hukosa ujuzi wa kimsingi kukabiliana na maisha, kinyume na ilivyo katika vyuo vya kiufundi, ndipo wengi huangukia makali ya kukosa ajira.
The colleges and also the tertiary institutions are better compared to the universities, because the college student will have more chances of getting jobs compared to the university student, because you'll find that a college student is more of the practical part, but for the university student, they do more on the theory.
Swali likisalia ni je, ni kipi cha kufanywa ili kuwaokoa wasomi hawa ambao kufikia sasa wangali wanahangaika? Nicholas Mbai, Runinga TV47, County.